Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, kwa wale ambao mnahisigi kwamba bwana kina Tiffah waga hawapati time ya kujisomea, basi sio kweli. Zari Boss Lady ni kwamba anajali talenti zao, kama ambavyo Tiffah anavyoonyeshaga ana talent ya kupenda kucheza na nini, unajua zile. So anajali talent, lakini pia anamsisitiza mtoto au anamsimamia mtoto, anamuhimiza katika swala zima la kusoma elimu, apate elimu kwanza. Kipaji bila elimu watu wanasema ni sawasawa na bure, japo kuna wengine ambao wametoboa, wana kipaji tu, elimu hawana, lakini wametoboa. Ukiangalia kama Diamond Platnumz hana elimu ya kusema nini, amekomea tu form 4. Harmonize Konde Boy ye darasa sijui la 7, unaona bwana, kina Rayvanny, Lavalava sijui historia yake, kina Mbosso, nadhani tu elimu yao ni ya kawaida, unaona bwana, lakini ndo hivyo. Sasa hivi ukiwaangalia, kiukweli ndo wasanii wanaotikisa kina Alikiba, nadhani elimu yao ni ya kawaida tu ila form 4, lakini bwana ndo hivyo wanatikisa kweli kweli, unaona bwana. Sasa hapa kuna video ambayo bwana imeweza kuoneshwa, Zari Boss Lady ameweza kuiposti kwenye account ya Snapchat huko ikionyesha kina Tiffah Nillan wakiwa wanajisomea. Na hapa naona waambia bwana wakaja pia wakatia neno kwamba du, kumbe bwana na wao pia aga wanajisomea. So walikuwa nadhani kwamba labda hawa watoto kazi yao ni kucheza tu every day. Sasa kwamba kumbe wanakuaga serious na elimu muda mwingine. Anasema maana kutwa wako tu wanafanya challenge za TikTok. Yakaja akasema huyu wa kiume katoboa sikio au macho yangu. Huyu akaja akasema katoboa ndio. Huyu akaja akasema kwamba huyo mwingine ndio wamemsuka kama NJ wa Kenya. Huyu akaja akasema kwamba alianza kusuka kitambo mno, kabla hata ya huyo NJ wako. Hapa naona wameanza bwana kubishana na nini. Hebu tuangalie jamani hapo videos.
I see my homework because I have school tomorrow.
I know.
Yeah.
Okay. Doing great.
Oh, and let me show you my purse. I see my homework because I have school tomorrow.
I know.
Yeah.
Okay. Doing great.
Oh, and let me show you my purse.
So great today.
I need to feel the water.
Why?
Because it's because of the swimming pool of the Barbie house.
So you need to take water from here?
Yeah, because it's a swimming pool water. I can't use tap water.
Babs, that's weird.
Papa.
That's weird.
No, that's normal.
That's weird. Dude, where are you going? Bruh, my roses are drying. You want to get some?
Yeah, your roses are definitely dying. Oh, I found one light rose.
I know.
Can you get it?
Yeah, bring a knife. Let's cut some more out. Because they're drying. A lot of them are drying.
Yeah, there's some bees in there.
That is nice. Look at that.
Yeah, bro.
Bring a flower. Bring. Yeah. Hold it. Hold that. Make sure they don't fall. Listen.
Yeah, get that big one. Yeah, take the big one. Yeah, there. Zoom in there. Zoom in.
We need to go pick up the white ones. Look at those.
Get it, cats.
Since you buy me flowers, what, twice in a year?
Let me give you the ones from the garden.
My knife, the knife.
Ngenda kuwanga bino kati.
Ah, the knife.
Ngenda kunogeranga bunoge.
Mama, the knife landed in my toe.
Kulikayo, babe.
The knife, Mama,
Ngenda kuwangayo kimu kimu.
Tuenkale nkwemmere.
the knife.
Uh-huh.
Anti ero tuba tukola ki?
Uh-huh.
Bino byange nange neewadde.
Tugende mu nyumba.
Naye.
What exactly are you saying?
So I don't need your help because I got something like this, which you always needed help with.
Okay.
So you don't need to do every single job I have. So, yeah. Okay.
Okay. I hear you. Bob, where's your toy? That's a big one.
How come she doesn't know how to do this? Because it's super, oh my wow. Because it's super duper easy.
Okay.
I don't know. Thank you, Auntie Zora, for my toys. You're the best godmother ever.
Oh, isn't that so cute? You like? All right. I also like. Oh, that's Baba's.